Jambo la kwanza nadhani tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama salimini na kukutana mahali hapa, lakini pili, kabla ya yote ningependa kutoa pole kwa janga kubwa ambalo limetukuta kama taifa kwa kuweza kuwapoteza wapendwa wetu kwenye ajali ya kubomoka kwa jengo. Kwa hiyo nadhani kama Watanzania tuko kwenye majonzi makubwa ambayo yametukuta, lakini yote na yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye ametoa na yeye ndiye anayetoa. Asanteni. Kiujumla kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuona tuko kwenye namna bora zaidi ya kuweza kuhakikisha tunapata matokeo chanya katika uwanja wa nyumbani, na kama mlivyo mashahidi Watanzania kwa sasa, kila Mtanzania ana matumaini na timu ya taifa. Kila Mtanzania anaamini kwa namna bora ambayo tunayo timu yetu kwa sasa, tuko kwenye namna nzuri na bora ya kuweza kuqualify na kwenda kwenye mashindano haya ya AFCON. Tumekuwa kwa kipindi kirefu tulikuwa tunasuasua kwa ajili ya kuqualify, lakini kwa hivi karibuni tumeona mapinduzi mapinduzi makubwa katika timu za taifa. Vile zile timu ambazo zilikuwa zinaonekana ndogo sasa hizi zimekuwa kubwa na zimekuwa na consistency za kuweza kuqualify na kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo vivyo hivyo Tanzania tumeendelea kuwa na matumaini na Taifa Stars, na kwetu kama wachezaji tunalijua hilo na tumejiandaa vyema kwa ajili ya vita. Maana sote tunaamini na tumejiandaa kwa ajili ya vita, na kesho haitokuwa tu mchezo wa mpira wa miguu, lakini itakuwa ni vita dhidi ya wapinzani ambao watakuja nyumbani, na kubwa kuhakikisha Tanzania inashinda vita hii, na kwa pamoja tuna qualify na tuna kupitia mchezo huu tunasahau yale magumu ambayo yametukuta saizi na simanzi na majonzi tuliokuwa nayo, lakini kupitia mchezo huu basi matokeo yawe faraja kwa ajili ya kutufariji mioyo yetu kwa kuwapoteza kwa namna moja au nyingine wapendwa wetu. Ya kujiandaa kwa michezo miwili ambayo ilikuwa ni Ethiopia na Guinea, na nadhani msisitizo mkubwa ilikuwa kila mmoja afahamu umuhimu wa michezo hii miwili, na lengo mama ni kuhakikisha tuna qualify, na ili tu qualify ni lazima tupigane kwa jasho na damu na kwa umoja wetu, kwamba benchi la ufundi, wachezaji, lakini na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu hii ni vita ambayo tuko nayo nyumbani, hii ni mechi ambayo tuko nayo nyumbani na iko mikononi mwetu. Kwa hiyo kama itatokea tukapata matokeo tofauti na kushinda, basi ni jukumu letu kujilaumu sisi wenyewe, kwa sababu ni nafasi ambayo tulikuwa nayo na tulikuwa na kila sababu ya kuweza kushinda. Kwa hiyo benchi la ufundi mara zote linasisitiza kwa namna gani kila mchezaji aone umuhimu wa kuweza kushinda. Pia tuna historia nzuri, nikijaribu kuweka sawa, kwa sababu nasema kuna historia nzuri. Ukiangalia kwenye michezo ya mwisho ya kuqualify kwenda AFCON, mara zote tumekuwa na matokeo mazuri. Tukikumbuka 2000 na AFCON za 2018 tuliweza kumfunga Uganda tukiwa nyumbani na kwenda qualify, lakini pia mara ya mwisho ya 23 tuliweza kupata matokeo mazuri tukiwa away Algeria. Kwa vivyo hivyo tunaenda kwenye mchezo ambao tunatakiwa tushinde ili tuweze kuqualify na tuko katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tumekuwa na historia nzuri ambayo inampa nguvu kila mchezaji kuamini kwamba historia zile ambazo zimeweza kutokea zinaenda kujirudia. Lakini haiwezi kwenda kujirudia kwa historia peke yake, lakini itaenda kujirudia kwa namna bora ambao wachezaji tutaenda kupambana kuhakikisha tunamwaga jasho na damu ili tuweze kupata matokeo ya ushindi uwanja wa nyumbani. Sema na hata ukiangalia jambo zuri zaidi ni kwamba michezo miwili tuliocheza ya dhidi ya Kongo hatukuweza kupata magoli, lakini kitu kizuri zaidi mchezo wa mwisho ambao tumecheza dhidi ya Ethiopia tumeweza kufunga magoli mawili, lakini pia licha ya kufunga magoli mawili tuli create chance zaidi ya sita kwenye ule mchezo. Kwa hiyo jambo kubwa zaidi kwamba tulitengeneza nafasi, lakini pia tuliweza kuzitumia nafasi mbili na kupata magoli mawili. Kwa hiyo tunaenda kwenye mchezo huu tukiamini kwamba tumefunga, tumeshafunga. Kwa hiyo tuna ile mentality kwamba tumefunga na tunaweza kufunga. Kwa hiyo ile nadhani ni nzuri zaidi kuelekea mchezo huu ambao tunacheza nyumbani, kwamba washambuliaji, wachezaji wanaamini kwamba uwezo wa kufunga tunao, na kwa sababu tumeshafunga kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo hiyo dhana nadhani itakuwa kidogo imeondoka kwa sababu tushafunga. Sote tunaamini tunaenda kucheza na timu nzuri Guinea, na ina wachezaji wazuri, kwa hiyo tunawaheshimu kwamba utakuwa ni mchezo mgumu na utakuwa ni mchezo wa kimbinu zaidi, lakini kwa kuondoa hayo yote bado haiondoi ubora wetu tuliokuwa nao, lakini pia ule unyumbani tuliokuwa nao, lakini pia na maandalizi mazuri ambayo tumejiandaa kwenye kipindi hiki, na kama waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, tumekuwa kidogo na siku nyingi kidogo kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi mazuri ya hii michezo miwili. Kwa hiyo tunaenda kukutana na Guinea tukiwa tuko vizuri na tunajua ubora wao, lakini pia tunafahamu zaidi ubora wa wachezaji wetu, lakini pia tunajua kama sisi kama wachezaji ubora tuliokuwa nao, tukitoa 100% kwa namna bora ambao walimu wetu wameweza kutupa maelekezo na kutufundisha nini tunapaswa kufanya, tunaamini tunaenda kushinda wa timu yao. Lakini sisi kama wachezaji tushajua hayo, na pia kwenye ubora waliokuwa nao pia kuna udhaifu ambao wako nao, na kama mwalimu alivyosema tumeyachukua mazuri yao, lakini pia tumechukua na madhaifu yao. Kwa hiyo kwa kutumia madhaifu waliokuwa nayo, nadhani itakuwa ni sehemu bora zaidi ya sisi kuweza kupata kile ambacho tunakitaka. Lakini sisi kama timu ni lazima tupigane kwa namna yote ambayo tunahisi itatusaidia kwa kuweza kupata matokeo. Na mara zote tumekuwa tukizungumza tukiwa uwanjani, ile ni vita. Kwa hiyo kwa namna ambayo watakayokuja na sisi ndio kwa namna ile ile tutakao wakabili. Swala la kuhakikisha inatupa nguvu, ni kweli kama tuliweza kucheza away na dhidi yao na tukapata matokeo, kwa nini isiwe nyumbani? Kama tuliweza kupambana away na tukashinda, vivyo hivyo inawezekana tukafanya hivyo tukiwa nyumbani, na hasa tukiwa nyumbani, nadhani ni sehemu pekee ambayo tunaweza tukajivunia. Tuna mashabiki, tuna watu tunaowafahamu, wanatushangilia, lakini away tuko tunasomewa. Kwa hiyo nadhani tuna kila sababu ya kupata matokeo chanya ukilinganisha kile ambacho tulifanya tukiwa away, ndio kitu pekee ambacho kinatupa nguvu zaidi kuona tuna kila sababu ya kushinda nyumbani. Na zinakuwa za mikakati zaidi kwa sababu ni mechi ambazo zinaenda kuamua hatima ya nchi, ni mechi ambazo pia zinaenda kuamua hatima ya wachezaji, kwa sababu sote kama wachezaji tunafahamu umuhimu wa kushiriki AFCON ni kwa namna gani mashindano haya yanakuwa yana umuhimu kwa mchezaji kwenye profile yake, lakini kwenye historia ya maisha yake binafsi, lakini pia historia ya nchi. Kwa hiyo tunaenda kwenye mchezo ambao mara zote tunaamini ni lazima tupambane, na kama ulivyosema, tunaenda kwenye mchezo ambao tunahakikisha lazima tuhakikishe tupate matokeo, lazima tuhakikishe tunashinda, wala hakuna draw wala matokeo mengine yote tofauti na kushinda. Kwa ni mechi ambayo obviously inatupa nguvu kutoka ndani ya mioyo, kwa sababu tangu dakika ya kwanza mpira unaanza, kila mtu kwenye akili yake anasema ni lazima tushinde, na ili tushinde lazima tufunge goli, lakini pia lazima tuzuie vizuri. Kwa hiyo hiyo nadhani ni kitu ambacho inatupa nguvu na kuhakikisha kila mchezaji kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika ya mwisho anakuwa na mawazo ya kushinda, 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 kushinda. Na tutashindaje? Lazima tupambane. Goli tutafunga muda gani? Ni muda wote katika mchezo. Kwa hilo tunalifahamu na mara zote linakuwa ni gumu kiukweli. Ambalo naweza kuwaambia Watanzania ni kwamba kuelekea mchezo huu ni mchezo ambao unapaswa sote kwa pamoja kama nchi tuweze kushirikiana, tuwe pamoja kwa dua, kwa sala, kila mtu na imani yake alichukulie jambo hili ni kama jambo lake binafsi ambalo siku ya leo akienda kulala naamini kwamba ni lazima atumie fursa ya kwa imani yake aweze kuomba kwa Mwenyezi Mungu atujalie kheri ili wachezaji waweze kulala salama na kuamka salama, lakini vivyo hivyo watuombee tuweze kupata matokeo chanya ya ushindi katika mchezo wa kesho, kwa sababu hili ni jambo la nchi, jambo la kitaifa. Ukiangalia 2027 mashindano haya tutayafanya tukiwa uwanja ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo ili 2027 tuwe washindani wazuri, ili tuweze kufanya vizuri 2027, tuna kila sababu ya kuweza kushiriki mashindano haya kama maandalizi bora ambayo yatatufanya tufikie ndoto zetu au malengo yetu kama nchi, kama taifa, kama Watanzania ya 2027. Pia nichukue fursa hii kuwasisitiza Watanzania kwa umoja wetu bila kujali itikadi za dini zetu, bila kujali itikadi za vyama vyetu. Kwa pamoja tuone tunaenda kwenye vita ya kinchi, tunaenda kwenye jambo la kinchi bila masihara, bila mzaa. Kwa pamoja tukitumia nguvu zetu, hakika tutaenda kushinda mechi hii kiurahisi zaidi. Tuache pembeni itikadi zote ambazo zitatugawanya na kutuweka tukiwa mbalimbali, lakini tutumie mchezo huu kwa ajili ya kukaa pamoja, kushikamana, kupambana, kufanya kile inawezekana tuweze kushinda, kwani vijana wenu tuko kwa ajili ya kupambania taifa hili, vijana wenu tuko kwa ajili ya kuona Watanzania tunapata furaha kwenye kipindi hiki ambacho tuna majonzi makubwa na mazito ya kinchi kwa kupoteza wapendwa wetu. Tutumie mchezo huu kama sehemu ya kujifuta machozi, sehemu ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyewachukua wapendwa wetu na yeye ndiyo aliyewaleta. Asanteni.
La mwisho.